Halo, assalamu alaikum, hamjambo, mnajisikiaje? Mnajifeelaje? Mnajionaje? Mnajitaraje? Jamani, leo ninavaa mtandio, mwaka mpya. Mwanzo sijawawish happy new year. Najua mmenimiss, najua mwanitamani, lakini ninakuwa busy. Mimi pia nina familia, nina shughuli, nasaka pesa, najipiga nkijipigua, nkijibambanya, nkijibambanyua, huku nkijidaradara. Mshasikia? Jamani, leo nina ishu kubwa. Yaani mukisikia mbiu ya mgambo imelia, si mwajua kuna jambo? Basi leo kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo. Msiniulize niko wapi, niko nje kwetu hapa. Mshasikia? Haya jamanini, mbiu ya mgambo ikilia mjue kuna jambo. Leo hii nataka kuongea kuhusu kitu hichi kimoja, kitu cha nikera, cha nikera, cha nikera. Si mwajua mimi kila nikija hapa huwa kuna kitu cha nikera. Alafu leo najiona ninavaa kama yule Mother Teresa. Mshasikia? Sasa jamanini, leo nataka kuongea kuhusu kitu ambacho chanikera mimi, nyinyi hamkijui. Weka pale mama, kisha katukue bao ulipange, ama ngojea wewe nenda zako, kisha nitakuita kalete vitu vingine. Ukija kimya kimya, niko kwa video. Haya, nenda. Mshasikia? Msichana wangu huyo mwanamwali ashakuwa mwanamwali, basi hivi yualeta vyombo hapa nde. Mshasikia? Jamani, leo nataka kuzungumza kuhusu mashoga miti. Mashoga miti mwawajua? Shoga mti wamjua? Shoga mti ni mwanamume ambaye ni shoga, si shoga kwamba yuafirwa, hafiru. Ushaelewa? Hence the miti after shoga. Shoga miti ni yule mwanamume ambaye amelegea, yani bado tu ashaolewa, yani yeye kama mwanamke, yeye nkuwekwa ndani ya nyumba tu, sema ni ule mti tu wafanya kazi, mti ndo wafanya kazi, lakini kama yeye ni shoga, yani yeye mwanamke tu kama mimi kama yeye, ushaelewa? Sasa shoga mti, hence the mti kuwa after shoga, kwamba mti wafanya kazi, ushaelewa? Ha, ha. Mpya hiyo imetoka kwenye kamusi ya Mama Sabrina, Kungu Sabrina. Mshasikia? Hiyo ni mpya kabisa, leo imewajia kutoka kamusini. Kamusi kali, kamusi mamboleo hiyo, mshasikia? Shoga mti, shoga mti mwanamume mwenye kuwekwa kinyumba ndo aitwa shoga mti jamani. Direct from the kamusi into your ears. Mshasikia? Shoga mti, shoga mti azoea kuwekwa, yeye atafua tachupi, atabeba maji ya ugali yale ya jana kamwage nde, atapiga deki, atafua, atafanyaje. Almuhimu yeye yake amwendea, ampata malazi, ampata na mlo, pengine na marungi wanunuliwa, kama ni bomu wavutishwa. Yeye kazi yake ngani? Jigi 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 jo. Mshasikia? Kwa hivyo mashoga mti leo nataka kuwa address. Kuna mashoga mti tofauti tofauti. Kuna mashoga mti wale ambao hawajielewi, wale shikio la kufa halisikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Kisha kuna wale mashoga mti wao wajitia purukushani. Nataka kuwa address wote. Shoga mti equals shoga mti. Hakuna ambayo yuko na sahali ambayo utasema kidogo afadhali, hakuna. Shoga mti ni shoga mti. Shoga mti wa kwanza wale wenye kuwekwa haswa, wale yani washalegea wao, wao nkuolewa, wapenda kuolewa, wakitoka kwa mwanamke huyu kuwekwa waenda kwa mwingine, wakiona kwa huyu hawakupata, alafu huwa mvishuna shuna boy hivi, vishuna shuna boy ndio venye kazi hizo sana. Alafu pia isitoshe si vishuna boy peke yake, hao wenye kuwekwa pia na wazungu wao pia ni hao hao mashoga mti tu. Shoga mti ni shoga mti bwana. Mwanamume utamkaje usubuhi wewe kula yako watoa kwa mwanamke? Mwanamke ametolewa kwenye ubavu wa mwanamume. Sisi hata uwe bilionea, mimi hata niwe bilionea sasa hivi, sitoenda kutafuta kimtu ambacho kitanila mimi, nitatafuta li bilionea zaidi yangu. Umeelewa? Mfano mzuri Beyonce, Beyonce bilionea, mbona hakwenda kutafuta kichuna boy akakiweka kinyumba? Kwa sababu ni iko ndani ya mwanamke. Mwanamke lazima ale kwa mwanamume, ushanielewa? Sasa mashoga mti, mwanamke kula lazima ale kwa mwanamume. Mashoga mti ni vice versa.
Ndo pale wapata mwanamke sugar mami akimnunulia mwanamume kitu, kama ni gari, kama ni nini, kama ni nyumba, wake hata na yuwavidai. Mbona mashuga dadi huwa hawadai? Akisha kununulia gari ndo ashakununulia gari, eh? Kama nkujengea ndo ashakujengea, eh? Mshasikia? Lakini mwanamke cha mwanamke hakiliwi na mwanamume hata siku moja. Hata kudanganya danganya navo tu, lakini siku ukimtenda yuwatukua vitu vyake vote. Mashoga mti mukae mkijua. Yangu ni hayo. Haya, mashoga miti wale purukushani. Mshasikia? Wote mashoga mti, lakini wale purukushani, mashoga mti purukushani mvipi? Pengine mwanamume ana uwezo, ushasikia, lakini ameona mwanamke Miss Independent mwenyewe, ana kazi zake, yuajiangalia na kwake, ana biashara yake, pengine ana kigari chake. Amekuwa yeye, oh, nitaka kukuoa, nitaka kukuoa. Haya sawa baba, stara si mbaya, stara si muhimu. Haya sawa, wataka kunioa. Haya, mahari yangu wanipa shilingi ngapi? Alafu utaniangalia kivipi kila mwezi? Oh, sivyo unao kazi, una kila kitu chako, kwa hivyo hata mahari si muhimu, mimi na wewe itakuwa tupumbazana. Mwapumbazana nini? Nikitaka kujipumbaza sina TV kwangu, nitawasha niangalie Bollywood, Zee Cinema, nitaingia niangalie Bongo Movie, niangalie Nollywood. Twapumbazana nini mimi na wewe baba wewe? Ama what are you bringing to the table? Umeelewa? Yaani wanaume hawa mashoga miti hawa, section 2 of mashoga miti ni wale huwa wajitia mapurukushani, wanataka kuslide kwa kuwa mwanamke yuko independent, they want to slide on that. Hakuna kuslide, tunapiga marufuku kuslide, no kuslide anymore. Mshasikia? Kwa sababu hai make sense. Why, yani, so you're coming to the table, what are you bringing to the table? My table is already full, kwa sababu I'm already eating, I'm already doing everything for myself. Kila kitu nachotaka najifanyia. Wewe waja kunistiri na kipi? Waja nistiri na kipi? Na mboo. Mboo si stara. Tukitaka mboo tutanunua na sisi kama wale wenye kuweka mashoga miti. Pia twaweza, lakini hatuyataki. Na ikibidi sana tutafanya nini? Ikibidi sana tutafanya nini? Tutanunua dildo na vibrator. Ushasikia? Hatushindwi. Lakini ati oh, sasa mwanamume anjilegeza kwa kuwa mwanamke Miss Independent, ataka cha bure. Twapumbazana. Oh, sitakuwa mapenzi tu mimi na wewe, utakuwa tena ni mke wangu wa pili. Mke wako wa kwanza mbona wamlipia nyumba? Ulimtoa kwao ukamweka kwake, kila kitu wamfanyia. Kwa kuwa mimi nina hicho kikazi changu, nipata na kikazi changu na kwangu. Baba, wataka kunioa uwe mume wa nyumba, zile fanicha zangu zote nazitafutilia kwetu, nazipeleka, ununue fanicha mpya, fanicha ununue mpya, na nyumba ujue utaanza kulipia wewe. Kodi yangu mimi sasa itakuwa ya kwangu, itakuwa ya kaa benki mpaka iliwe na mabuu. Ushasikia? Kama benki vitu valiwa pesa zaliwa na mabuu, zitaliwa na mabuu. Ya ina haja gani? Ina haja gani mpumbazano huu? Si afadhali nikae mwenyewe, nikitaka kujipumbaza nitaingia Netflix niangalie. Nikitaka kujipumbaza nitaingia YouTube nimwangalie Sabrina Wangeci upo. Kuna ni kupumbazana na mwanamume. Mwanzo mimi mwanamume kama hana pesa mimi turn off. Turn off. Yani najisikia sijui vipi, huwa hanipungi yani. Huwa yuanza kuniboa boa fulani hivi. Hanipungi kabisa mwanamume ati sasa utakuwa waja kwangu kufanya nini? Kwa kuwa mimi nina kazi, nina kwangu, nina nyumba, nina kila kitu, nina biashara. Waja kwangu kunipumbaza. Waja nitia kero tu, maanake utataka na kula chakula changu, utataka kunywa na chai yangu, utataka kushika remote yangu. For what reason? Kitu ndo kinunua mwenyewe. Wewe wataka kuja kustiri, waja kustiri nini? Wenye kustiriwa mbale hawana mbele hawana nyuma. Baba ndo nioe na majukumu ya bebe. Na majukumu manake. I have baggage, yaitwa baggage. Usione ati mwanamke mkiona vimeundwa mwajua mkiona vyaolea mwajua mjue vimeundwa, eh. Hata methali yapotea kitwani mayo.
Mukiona vyaolea mujue vimeundwa, vimetengenezwa. Took years of hard work mpaka mtu afike pale anapofika, mshasikia? So mchezo mchezo tu hivi hivi basi, yo nitaka kukustiri, nitaka sijui kukufanya nini, nitaka kukufanya hiki, nitaka hakuna stori hizo. Yeah, bring something to the table, bring something to the table. Story yao sijui kustiri, kustiriana, kustirikika, hakuna. Ukimpata mwanamke ana mambo yake yamwendea, bring something to the table. Si ati oh, sasa ingwa oh, tutakuwa twapumbazana, mwapumbazana ni mwanamke umempata na kila kitu chake, nyumba yake, gari yake, alipa kodi yake, ana biashara zake, wewe wamtakia nini kumstiri? Katafute klasi yako huko ustiri, katafute waubwete wako wengi wa kustirika ambao utawatafutilia, utakuwa huwapi lolote, pengine hata yuaishi kwao, wako wa kustirika wengi, lakini usitafute mtu ambaye ashajitengeneza, mwanamke ashajitengeneza, yuko mbele mbele, oh, nitaka kukustiri. Shoga mti hatutaki, hatutaki stara hizo. Alafu kuna jambo lingine sisi wa Coast sana sana tunalo kwenye kichwa. Ukiona mwanamke yuko independent, mambo yake yamwendea, yuwafanya mambo yake, basi wewe umjitweka, oh, hana kazi zingine ni umalaya. Yani ainkuwa hata zile mwanamke humjui kitu wala miguu, almuhimu wamwona mambo yake yamwendea, wamwona basi mwenyewe wajitriti, pengine ni hotelini, pengine ni saluni, wajipeleka, waishi kwake, haombi mtu. Malaya hao pia shoga mti, lakini hao shoga mti kwa umbali, manake akili zao huwa ni mavi, ndani yako mavi. Shoga mti hao akili zao mavi, manake it's encrypted kwenye maisha yao kwamba mwanamke lazima ale kwa mwanamume. Wanaume hao iko kwenye kichwa chao, wazazi wao pengine wa mama zao hawa walikuwa hawajisenui, wale wa mama kukaa nyumbani. Haya, baba aende huko akahasola, alete mtele kilo 1 saa 6 ndo mtele ubandikwe, ndo kiteweo kitefutwe. Haya, watu wale saa 6 usiku hakujulikani kwaliwa nini. Washazoea maisha hayo, ndio maana wakiona mwanamke yuko independent wana feel intimidated. Yabakia sasa kusema oh, malaya yule, malaya mtu fulani, malaya mtu fulani ni hivi, mtu fulani ni hivi. Sio sawa jamanini, ushoga mti tuuache. Wanawake kuna kazi nyingi tunaweza fanya na tukajisustain vizuri sana. Hizo za kupewa pengine na wanaume za kwa juu, bonus by the way, si ati ndo zitaeka mtu mjini ama ndo zitalipia mtu kodi ama sijui ndo zitafanyaje fanyaje. Hapana, zile zapunguza tu majukumu, lakini kama majukumu wanawake tumeyabeba wenyewe. Wanawake tumeyabeba wenyewe. Mashoga mti wenye kutaka kuwekwa, tafadhalini mujiheshimu kama wanaume, mujiheshimu tena, mujiheshimu vizuri sana. Mshasikia? Sio ati kila saa basi wewe kukaa kwenye nyumba upike, utoe makoko ya ugali ya jana, ufanye sijui nini, ufanye nini. Haitakani hivyo, yataka watu wajirekebishe tabia mwanzo, sana sana wanaume mashoga miti, tafadhalini wacheni tabia mbaya za kutaka kuwekwa, za kutaka kustiri watu, wataka kustiri mtu, wewe mwenyewe hutaki kugharamika stara, kwa kuwa umeona mwanamke ashajifikisha mahali wajilipia makodi yake, ajifanyia kila kitu mwenyewe, basi nkwa wewe wataka kustiri, wataka kustiri nini? Hatutaki kustiriwa. Kama stara ni hiyo, hatutaki kustiriwa. Hata kidini pia haikusema mwanamke uje umstiri na mapumbu yako tu. Hakuna stara hiyo ya mapumbu. Stara mwanamke umlipie nyumba, umweke, umlishe, umvishe, umwangalie, umtunze. Tena na kama yeye pia ana majukumu mengine, pengine umempata na watoto, uyabebe majukumu, ndo stara. Lakini stara ya mapumbu si stara. Yangu ni hayo kwa leo jamani, nawapenda sana. Subscribe, comment, like, share. Nawapenda sana. Yangu kwa leo ni hayo. Inshallah next time jamani, nawapenda, nawapenda, nawapenda.